Happy Talk, ae Happy Talk, Happy Talk, ae Happy Talk. Najifunza Kiingereza, oh, ae. Najifunza kwa furaha. Happy Talk, Happy Talk, Happy Talk. Bikomba, umetokea wapi?
I'm coming from the sky.
Umenishtua. Na unajua Kiingereza?
Yes, of course.
Umesomeshwa na nani?
Naangalia Happy Talk bwana.
Eh?
Mimi ndo Bikomba pekee ambaye nazungumza Kiingereza bila wasiwasi.
Bikomba.
Kwani wewe unajua hivi vipindi vya Happy Talk vinatengenezwa wapi?
Nafikiri wanakotengeneza ni kule.
Heh, kumbe kule eh? Aha, basi twende tukaone.
Twende sasa, twende. Happy Talk, ae Happy Talk. Happy Talk, ae Happy Talk. Najifunza Kiingereza, oh, ae. Najifunza kwa furaha. Happy Talk, Happy Talk.
He, nyie kina nani?
Hello, how are you?
I'm fine, and you?
I am fine. My name is Chudo. Sie tunataka utupeleke kule vinakotengenezwa vipindi vya Happy Talk.
Ah, nataka kwenda kule.
Ehe.
Okay, let's go.
Sawa, twende.
Tick tock, tick tock, happy talk time. Talk, talk, let's talk, happy talk. Let's talk to friends in English. Happy talk, let's learn fun words in English. Happy talk, we happy talk everywhere we go. Happy talk.
Karibuni, karibuni wageni wangu. Mimi naitwa Fatma Ahmed, ni mwongozaji wa vipindi vya Happy Talk. Je, mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Chudo.
Ah, Chudo. Na wewe mwenzangu unaitwa nani?
Na mimi naitwa Bikomba, nimefurahi kufika hapa leo.
Hata na mimi nimefurahi. Nikusaidieni nini?
Se siku zote tunataka kujua hii Happy Talk mwaitengezaje?
Ah, sawa.
Tunaviona tu vizuri.
Ah, vizuri kweli. Haya. Sasa kuna hatua nyingi zinapitiwa. Kwanza inaandikwa makala, tunaye mwandishi anatuandikia.
Ndio.
Pili, director na producer wanakaa kwa pamoja wanaipitia ile makala.
Halafu
Hatua inayofuata, director na camera person wanakaa kwa pamoja kuipitia na kupanga shortlist.
Ndio.
Hatua iliyofuata nyingine, anakaa director na watu ambao watahusika katika ile script iliyoandikwa, wanapitia kwa pamoja mpaka waizoee. Tukitoka hatua hiyo, tunakwenda katika hatua ya kufanya technical rehearsal ambayo hii inakuwa inafanywa kwenye stage la Happy Talk. Tuko sawa eh?
Ndio.
Tulia basi.
Na nani hao?
Director pamoja na wahusika walioandika katika script ile ambao wanakuwa ni makomando pamoja na MC wawili.
Ndio. Makomando.
Ndio, makomando.
Kwani wanajeshi?
Sio wanajeshi. Hawa ni watu ambao wanaongea vizuri sana Kiingereza.
Wale watoto.
Na ndio maana wale watoto ndio makomando.
Sio wale watoto? Tunajua.
Baada ya hapo inafanywa technical rehearsal. Technical rehearsal hii inahusisha watu wote ikiwemo cameras na vipi manake watakaa na vipi watasema wakati wanarekodi kipindi. Sawa eh?
Ndio.
Tumeelewana eh?
Kumbe kazi.
Kazi kidogo. Lakini kwa sababu tumepanga, tumepangizia na ndio maana mnakuta vipindi vinakuwa vizuri. Ndio eh? Kweli vizuri.
Vizuri, alafu vitamu.
Vizuri.
Ndio.
Vizuri.
Pia tunaingia katika hatua ya kurekodi sasa. Hapa wakati wa kurekodi ni pale ambapo performance ya mambo yote yaliyoandikwa katika script na nini kinatakiwa kinafanyika hapo kwa usimamizi wa director na watu wote kwa pamoja. Ehe.
Mnafanyaje tena?
Baada ya hapo kinachukuliwa kipindi kwenye SSD, anapelekewa mtu wa kukiedit. Na kwa hatua hiyo inakuwa ni hatua ya mwisho, lakini baada ya kuwa kimeshatengenezwa kishaeditiwa, tunakaa tena kwa pamoja, tunakitizama kwa pamoja kabla ya kupelekwa ZBC kurushwa.
Unasikia Juda huko?
Tulia.
Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Baada ya kumaliza kurekodi kwenye stage, tunatoka kwenye stage pale, tunaingia kwa pamoja sote tuliofanya ile kazi, tunakwenda kukireview kile kipindi.
Ndio.
Nadhani mmenifahamu.
Na makomando.
Pamoja na makomando. Hapo ni wakati ambapo tunajua kwamba hili tumelifanya vizuri na hili tumekosea kidogo, labda inabidi tena turudi studio kwenda kurekodi kwa kile ambacho tumekikosea kidogo, labda pengine shot ilicheza fulani hivi, na ndio maana kwa wakati huo inatupasa turudi tena studio.
Sawa.
Hivi vyote tunavifanya ili isitokee makosa au isitokee pahali kuna kitu kimekosea ikabidi watazamaji wetu wasivutike nacho.
Ndio.
Tunafanya makusudi ili wavutike watazamaji wote wa level zote.
Safi.
Haya, nadhani mmenifahamu.
Ndio.
Tumekufahamu vizuri.
Hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na vipi tunatengeneza vipindi vyetu vya Happy Talk. Mna maswali mengine ya ziada?
Lakini da Fatma, hivi vitu vinaonekana gharama.
Kweli ni gharama, lakini ukweli tunawashukuru sana shirika la Good Neighbors pamoja na mashirikiano makubwa ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.
Mnakuwa mnakitengeneza kwa siku ngapi hiki kipindi?
Ili kipindi kitimie kinakuwa kimechukua muda wa wiki 2 tangu uandishi mpaka kuedit.
Ala.
Kwa sababu tunahakikisha vitu vyote ambavyo vinaingizwa ni vitu vizuri ambavyo vitapendeza watu kuangalia, wasichoshwe navyo.
Na vinapendeza kweli hasa.
Hongereni sana.
Asanteni, asanteni, asanteni.
Hongereni sana.
Lakini mbona mwatumia Kiingereza?
Ndiyo, tunatumia Kiingereza kwa sababu hii ni lugha ya kimataifa, lugha ya kimataifa la kwanza.
Ndio.
La pili ni lugha ambayo inatumika katika kufundishia.
Ndio.
La tatu, pia jamii inaonekana iko nyuma au ina uelewa mdogo kuhusiana na kuongea Kiingereza. Hivyo
Kweli.
Hata na sisi tunajua siku hizi.
Ehe, kupitia hii hapa hii Happy Talk.
Happy Talk.
ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Na imezungumzwa au inafanywa hivi makusudi kwa ajili ya kuitanabaisha jamii kuhusiana na lugha ya Kiingereza. Au unasemaje?
Ah, kitu kizuri.
Asante.
Asante, asante,
Jambo jema hasa.
Asante.
asante. Mna la zaidi juu ya hayo?
Ah, kipindi kitamu vo. Kitamu hasa.
Wala haijambo.
Ehe.
Haya, asante.
Tutakuja tena lakini.
Ndio.
Asanteni, karibuni, mnakaribishwa.
Anti Fatma, asante kwa ushirikiano wako.
Asante. Karibuni, nimefurahi ujio wenu, nimefurahi na ujio wenu.
We tulia basi tondoke.
Tutaondoka, tutaondoka.
Anti Fatma, na sisi tuna zawadi yako hapa.
Naam. Mna zawadi eh? Sawa, he, zawadi gani?
Mwambie.
Tuna wimbo wetu tutaimba.
Wimbo mzuri?
Ndio.
Basi karibuni muimbe.
Anza basi.
Happy Talk, happy talk. Happy Talk, happy talk. Happy Talk, happy talk. Happy Talk, happy talk.
Jina langu naitwa Asha Abdallah Salim, ni mfanyakazi wa KEMEC katika Happy Talk, na kwanza ni AD katika studio, camera person, pia ni coordinator baina ya KEMEC na Good Neighbor ambayo nakuwa ni line producer na lead activity zote ambazo tunazofanya baina ya Good Neighbor na KEMEC.
Naitwa Ahmad Ali Mohamed maarufu Uncle Bello, ambaye nime take part katika Happy Talk studio nikiwa kama ni MC au video teacher.
Naitwa Fatma Ahmed Yusuf, ni director kwenye vipindi vya Happy Talk. Kwenye kudirect na maana ni tangu kwenye kusoma script, baada ya kutoka kwa scripter mpaka inapotoka, maana yake ishaeditiwa inakwenda kwa end user ambao tumekusudia wakatizama. Kwenye uzalishaji vipindi hivi kweli nimejifunza mengi, nimepata mengi kwa sababu tulipata mafunzo kuweza kujizalisha na mpaka tukaweza vipindi 40 tumefanya.
Lakini mbali ya kuwa MC au video teacher, lakini pia ni director wa outdoor filming au outdoor shooting, au hapa naita ENG. ENG maana yake ni Electronic News Gathering. Ni director. Kwa hiyo katika kudirect hivi vipindi, na nimedirect vipindi 39 kwa sababu kipindi kimoja alidirect mtu mwingine.
Katika uzalishaji wa vipindi vya Happy Talk, kwanza tukianzia kwa vipindi vyenyewe ni vizuri, ila vinakusanya mambo mengi.
Kutokana na uzoefu wetu wa kufanya vipindi, ni vipindi ambavyo vinakusanya mambo, vitu vingi manake katika program moja. Sasa hii pia inajumuisha watu tofauti tofauti ambao pia inaleta uzuri wa kipindi. Kipindi kinakuwa kizuri, kinavutia kwa sababu kina mazingira tofauti ya ndani ya studio, nje ya studio, skuli, inashirikisha watoto, lakini pia naye ina ugumu wake kwa sababu unapo deal na watu wengi nao pia kuwapata upatikanaji wao na changamoto zao. Sasa hizo kidogo inaleta ugumu hiyo katika utayarishaji wa kipindi. Dhumuni la Happy Talk kwanza ni kuwafunza wanafunzi na jamii kwa kujifunza Kiingereza. Kila sehemu ina ugumu wake. Kila sehemu, maanake studio ugumu wake kwanza lazima watu wote wakamilike. Ina maana na halafu mbali ya kukamilika na vifaa vifanye kazi kwa ufanisi.
Nimesema mwanzo kama kwenye kuzalisha vipindi hivi kunajumuisha watu wengi. Kwa hiyo kwa kila ambaye anahusika kwenye uzalishaji anatakiwa awepo wakati wa uzalishaji. Ikitokea hayupo inakuwa kwetu sisi ni shida, na kwa sababu sisi kila mwenye kazi yake anakuwa yuko mmoja tu kwa siku hiyo, kama atakuwa atashindikana kupatikana inakuwa shida, kwa sababu kwa wakati mmoja hawezi mtu mmoja kufanya kazi mbili. Umeona? Kwa hiyo uwepo wa watu wote ndio ulipelekea kufanya hizi kazi mpaka zikamalizika. Uwepo wa watu kwa kila ambaye ana roli yake kwa siku ile ya uzalishaji wa kipindi ndio imepelekea kile kipindi kuweza kuzalishwa. Tunategemea tutaanza season 2 karibuni, lakini kutokana na changamoto ambazo zimetokea kwenye uzalishaji wa program wakati wa season 1. Kwanza program ilikuwa refu sana, hususan kwenye pati ambayo tunaita pati ya tingatinga. Unaona? Pale hasa mimi kama mimi director ningeridhika ikiwa tunafanya animation za wenyewe. Ndio kama ndo idea yangu itoe animation, ina maana ichorwe katika hali halisi ya Wazanzibar ili ilete ladha na flavor.
Neno hili ni jina la mnyama, nitakudokezeni kwa sauti. Mbwa mwitu alilala na kukoroma baada ya kumla bibi na mtoto.
My name is Halila. I live at Kwarara.
Tumejifunza Kiingereza kwa kupitia
Hiki ni kipindi mkipendacho cha Happy Talk. Karibu uwe nasi. Basi tulieni, msikilize kwa makini na hakika mtaipenda. Nilijua mtairejea. Nilijua mtairejea. Mmeingiza bwana lile kule. Siwezi kurudia, Bi Amina arudie. Juma, ujue kama na Bi Amina mna lazima mwasiliane. Lazima mwasiliane. Alafu ngojeni, ngojeni, ngojeni. Hizo sauti zenu za kwenye mic zinanibabaisha mimi, baada ya kusikia nyie nasikia mimi huku. Kwa hiyo hata Fatma akikugombeni, mimi sipendi kugombwa. Akikugombeni mimi na mimi napata kureact kidogo. Punguzeni sauti basi. Okay. Mnaona ninavyokuwa mbaya? Mnafanya nacheza bila muziki. Bado mshanyamaza, mimi bado niende hivi tu. Si umeona?
I am the winner.
SSD is ready. Stand by.
Kama kawaida yetu, tuko tayari kuanza kipindi kwa mashirikiano ya makomando, lakini leo tuma
Anda jumps, jumps, tia mkono kwapani.
Maneno tuliyojifunza leo.
Tulia kwenye safu. Mendo imamu. Mendo imamu.
Na yange yange.
Sawa, watoto wenzenu. Sawa, watoto wenzangu, tulieni ili tusikilize na tuifahamu vizuri hadithi ya leo. Zako, Uncle Bello.
Yes.
Hadithi.
SSD is ready. Stand by.
Uncle Bello.
Yes.
Hadithi zako ni nzuri. Uncle Bello.
Yes.
Hadithi zako tunazipenda sana. Nadhani unatulia kutuchagulia hadithi nzuri.
Sawa sawa.
Three.
Jeff, have you ever
No, sio half, ten. Three.
Na hilo ndo linakupeleka shamba.
Haya, moja, mbili, tatu, twende. Pamoja tunaweza! Tena. Pamoja tunaweza! Eden juu.
Eden juu!
Juu zaidi.
Juu zaidi!
Eden safi!
Safi sana!
Eden safi!
Safi sana!
Lakini leo director inaonekana mkali leo. Punguza ukali.
No, hamna director. Ameamsha kwanza
Medium shot.
Jeff, camera roll. Camera roll, usikunje uso. Action.
Listen to me. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. What is your name?
What is your name? Huh?
Tutaonana tena katika kipindi kijacho cha